Jina naitwa Damas Tobias, ni dereva ambaye nimeshuhudia miili ya watu iliyokutwa wamekufa katika mlima wa Senjele huu. Ni watu watano wanaokadirika kuwa na umri kati ya miaka 35 mpaka 40. Japo wakati asubuhi tunashuhudia kuna gari lilikuwa limepaki toka jana majira ya saa 11. Kwa shuhuda wa kwanza anasema hiyo gari asubuhi aliiona, na baada ya kuiona hiyo gari iliondoka na yeye kuiona hiyo miili mitano. Lakini mimi wakati naelekea kwenye hilo tukio nilibahatika kukutana na kijana mmoja ambaye alikuwa kama kachanganyikiwa na mwili wake ukiwa una matope matope kama alikuwa amegaragazwa, haelewi anakokwenda. Kwa hiyo sikumuhoji nikamwacha. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kwenda kuikuta hiyo miili mitano ya wao vijana.
Naitwa Dickson Mbuta, ni mwenyeji wa Mbeya pale. Kwa siku ya jana tulikwama hapa mlima Senjele, tulifanikiwa kulala hapa kwa sababu pana ulinzi, hapakuwa na shida. Lakini kwa chini hapa kuna korongo ambalo kwa leo alfajiri tuliona kenta moja yenye turubai kama ya blue, japokuwa ilikuwa ni giza giza, kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kuanza kulichunguza gari na nini, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na harakati zangu. Lakini tulivyoenda nilivyorudi nikakuta kuna maiti tano zilikuwa ziko pale kwenye korongo pale, na tukakuta kuna baadhi ya raia wako pale. Tukajaribu kuwasiliana na polisi namna gani vipi waje kuziangalia. Limefanyiwa sehemu, lakini hapa wamekuja kutelekeza, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa nadhani ni manusura. Huyu ndo alikuwa yuko alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa hajielewi hata alivyokuwa naenda anauliza, unaona kabisa huyu kama kuna kitu amenusurika, lakini nao hatukuweza kumfuatilia kwa sababu tunakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna vichaa, kuna watu ambao wamelewa, kwa hiyo sisi tulimchukulia tu hivyo hivyo tu. Lakini kumbe baadaye ndio inaonekana kwamba naye alikuwepo kwenye hao watu waliokufa.
Hatujajua vyanzo vyake kwa sababu ni mpaka wafanyiwe uchunguzi na daktari ndiye atatuambiwa vimesababishwa na nini. Kwa upande wa Songwe hatuna tukio lolote lile, isipokuwa tu ni wao watu tumewasiliana na viongozi wa pale kwa kumtumia OCD ambaye alifika pale, lakini viongozi wa eneo hilo wanasema kwamba hao watu hawatambuliki. Kwa hiyo tumewachukua, wamehifadhiwa hospitali ya wilaya Mbozi hapo. Kama kuna watu ambao wa ndugu zao wamepotea, hawajulikani walipo, basi wanaweza wakafika kwa ajili ya utambuzi, lakini taarifa ya vyanzo vya vifo hivyo tutajua baada ya uchunguzi wa daktari. Kama ulivyosema ni mitano, kweli ni mitano, na wote ni wanaume wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 30.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.